Okay, issue ya Idi Selemani Nado kutoka viunga vya Azam Football Club imezidi kuwa ya moto sana, au sio bwana? Miongoni mwa wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao kunako viunga vya Azam Football Club ni pamoja na James Akamiko pamoja na Idi Selemani Nado, au sio bwana? Sasa bwana Idi Nado unaweza ukasema kama amewavimbia mabosi wa Azam Football Club. Mkataba wake umekwisha na Idi Nado anawindwa pia na baadhi ya vilabu vya Kariakoo kwa maana ya Simba na Yanga. Sasa Idi Nado amewambia mabosi wa Azam yeye anapenda kuendelea kubaki Azam kwa masharti kadhaa. Moja ya masharti hayo, Idi Nado amewaambia mabosi, ukiangalia kwa uhalisia kunako klabu ya Azam, ukimwondoa Faisal Salum Toto, yeye ndo anafata kwa mchango mkubwa. Ushanielewa? Kwa hiyo kama Faisal Salum Toto anaweza kuchukua takribani milioni 50 kwa mwezi, mimi naomba mshahara wa milioni 40 na hela ya usajili milioni 500. Kama atakosa pesa hiyo, anaenda kutafuta malisho nje ya Azam Football Club. Na mmoja wa malejendari ambao wameisifia sana hatua hii ya Idi Nado ni pamoja na Shafi Dauda Edo Kumwembe, kwa sababu zamani wachezaji wengi walikuwa watambui thamani yao, au sio bwana, kabla ya Faisali kufanya mapinduzi kunako klabu ya Yanga, au sio bwana, kudai kuonyeshwa thamani yake kwamba Aziz Ki analipwa milioni 17, mimi nalipwa milioni 4, lakini mimi performance yangu ni bora kuliko Stefano. Lakini Aziz Ki analipwa milioni 17, Faisali analipwa milioni 4. Aliposikia kwamba kuna sehemu kuna malisho bora, akamwambia niko radhi nisiende hata kwenye mazoezi limadi nipate malisho bora. Kwa muda wa miaka mingi sana, baadhi ya wachezaji wa Tanzania wamekuwa hawathamini kazi yao. Mtu anafanya kazi iliyo bora, anashuhudia wageni wakilipwa mamilioni ya pesa, yeye akibaki padogo. Idi Suleiman Nado yeye amekataa, amesema wazi, numbers don't lie, namba idanganyi. Ukiondoa Faisali kuwa na namba nyingi za ufungaji na asisti, mchezaji anayefuata mwenye namba kubwa ndani ya klabu ya Azam ni Idi Selemani Nado. So if kama Faisali analipwa milioni 50 kwa mwezi, naomba mshahara wa milioni 40. Kama Faisali alisajiliwa kwa bilioni 1, basi mimi naomba milioni 500. Zipo tetesi Simba na Yanga ziko behind the scene kwamba kama Azam wao watafeli kupata kiasi hicho cha fedha, basi katika hawa mapacha wawili wa Kariakoo mmojawapo watamchukua Idi Selemani Nado. Zipo tetesi, mabosi wa Simba wanalitolea jicho kwa ukaribu sana kinachoendelea kwa waoka mikate wa jiji la Dar es Salaam. Idi Selemani Nado anatamani changamoto mpya kama ilivyokuwa kwa Faisal. Azam pa moto sana, lakini so far so good. Azam Football Club wameendelea kumrejesha aliyekuwa winga wao hatari sana anayefahamika kama Jibril Sillah. Ladies and gentlemen, sio tu Jibril Sillah, hata Kipre Junior ambaye aliuzwa kwa MC Alger, this time amerejea tena kunako klabu ya Azam. So far hii inatokana na pia na kocha mkuu wa klabu ya Azam Florent Ibenge, kipindi anatakiwa na timu ya taifa ya Mali kwenda kuwa kocha mkuu, alipewa ofa nono sana, lakini Florent Ibenge alikataa kwenda huko kwa kile kinachodaiwa. Mabosi wa Azam walimwahidi kwamba watamletea wachezaji bora msimu unaokuja, kwa sababu Ibenge sio kocha mdogo, ni kocha ambaye amezoea kuchukua makombe, na Ibenge amewambia kama Azamu itakuwa na silaha wanaweza kadominate soka la Tanzania. Ladies and gentlemen, hii hapa ni Dar Town TV. Kwa kile kifaa unachokitumia kuitazama Dar Town TV, maybe unaweza kuwa una smartphone, laptop, iPad. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu na familia pana sana ya habari za kimichezo na burudani. Mimi naitwa Big Boy Joe, asante sana kwa kuendelea kuitolea macho Dar Town TV.